Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili mtandaoni na Ticha Zungu. Usipojua Kiingereza niite Mzungu Koko. Ngojea nikuoneshe ninavyofundisha na kama usipoelewa na kurudishia pesa ya MBs utakazopoteza kutazama hii video. Tujifunze kuhusiana na sentensi za takuwa kwa Kiingereza. Sentensi za takuwa ni sentensi zenye neno ta na neno kuwa. Mfano, paka atakuwa anamkimbiza panya, kuna neno ta na neno kuwa hayo hapo. Sasa kitu cha kwanza ni kwamba kulingana na sentensi yetu neno ta kwa Kiingereza ni will. Na linasomeka hivyo hivyo will. Na neno kuwa kwa Kiingereza ni be, linasomeka be ila linaandikwa be. Na kukiwa na takuwa kwenye sentensi tunaongeza ing kwenye kitendo mbele yake, yaani kwenye neno anamkimbiza tunaongeza ing. Kwa hiyo tafsiri ya sentensi yetu kwa Kiswa-English, yaani mchanganyiko wa Kiswahili na Kiingereza, itakuwa paka will be anamkimbizaing panya. Kuendelea kujifunza, download application ya Ticha Zungu usikilize video ya moja kwa moja Ticha Zungu akifundisha. Pia ujifunze kwa kuongea Kiingereza na mzungu na mambo mengine mbalimbali yapo kwenye application. Utajifunza kupitia application kwa muda wowote utakaojipangia. Na ada ya punguzo ni 10,000 tu kwa muda wote wa masomo mpaka unajua, na masomo ni miezi 3.